Tayib. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa min a'dhari salah an-nisyan, miongoni mwa nyudhuru za swala ni mtu kusahau, ni mtu kusahau. Lakini kusahau kwenyewe ni kwa sharti, lakin bishart, kwa sharti alla yansha an manhiyi anhu, asishughulike na vitu ambavyo vimekatazwa na swala. Yani wakati wa swala umeingia, mfano, kisha akaazimia kwamba nitaswali, ka ayadkhula waqtu swala, kama vile ukaingia wakati wa swala, wayazima ala fi'liha, akawa ameazimia kuitenda, kufanya, yani kuswali. Thumma yatashaghala, kisha akashughulika bimutalaati kitabi, akashughulika na vitu vya kheri, ala sabil mithal mutalaa bikitabi, kama vile mtu akashughulika na mutala, kujisomea, au sani'ihi, au kutengeza kitu chenye maslaha, si haramu. Wanahawihima, na mfano wa hivyo. Alikuwa analima labda, wakati umeingia akasema ngoja pengine nimalizie pale, lakini wakati ameshaazimia kwamba nitaswali, kisha sahau ikampata akapitiliza, akasahau kwamba wakati wa swala umeingia, anakuja kuzindukana wakati wa swala umepita. Huyu hatopata madhambi. Fa innahu la ithma alayhi, mtu huyo hana madhambi hina idhin. Wala yajibu alayhi alqada'u fawran, wala haitokuwa ni lazima kwake yeye kulipa hiyo swala kwa haraka. Sijui kama tumeelewana. Yani mtu wakati wa swala umeingia, kisha akaendelea na shughuli nyingine. Shughuli nyingine kama ipi? Isiyokuwa imekatazwa kisheria. Isiyokuwa imekatazwa kisheria ni kama vile mtu akajishughulisha na vitu vya karaha, kucheza bao, yani vitu ambavyo ni karaha au ni vitu ambavyo ni haramu, akaendelea kujishughulisha navyo, huyo mtu atapata madhambi pindi atakaposahau. Kwa hivyo ni lazima tuzindukane hapo. Wakati unaazimia kwamba nitaenda kuswali, ni nini unafanya wakati huu? Nabidi labda pengine utafakuri na ulipime hilo jambo katika miiari ya kisheria. Hili ninalolitenda mpaka naazimia kwamba nitaswali baadaye, ni jambo gani? Kama litakuwa ni jambo la karaha au likawa ni jambo la haramu, utapata madhambi na ni vizuri ukaachana nalo ukaenda kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kisha kuna udhur mwingine ambao pengine ni kutoa swala katika wakati wake kwenda kuiswali katika wakati mwingine.
Ala sabil mithal, katika wale wasafiri, hili insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akitujalia takuja nalo wakati wake utakapofika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili lina wakati, lina fasli yake, lina mlango wake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuzindue katika dini. Allahumma faqihna fi din, Allahumma thabbitna ala alhaqi wal huda wa khubidna ala khairi millati birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.